Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na tangu vyama vingi viingie mwanzoni mwa miaka 90, uchaguzi wa vyama vingi umekuwa ukifanyika miaka hadi miaka, na mwaka huu mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi, na hii ndio imenifikisha hapa Geita, na kama ambavyo nashuhudia mvua inanyesha, baraka zipo kila kona, lakini kubwa hasa ambalo limeleta hapa Geita ni kutaka kufahamu kutoka kwa wakazi ambao wanapatikana katika eneo hili. Je, kuna umuhimu gani wa kuhudhuria katika kampeni? Kwa sababu tunafahamu katika kampeni kuna mambo mengi huwa yanatokea ndani humo kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tuende tukasikia pia kutoka kwa wakazi wa eneo hili. Mimi ni David Geke, ungana nami na twende tukawasikie ambao watu wapo maeneo haya. Oh, jamani kwema? Shwari kabisa. Sawa. Oya kaka, kwema?
Kwema.
Wewe unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkurugenzi wa EMZ Food and Dance Project, ni mkazi wa hapa Geita, maarufu naitwa Ezekiel Meshack Zefania Makaranga. Yes.
Kwanza Geita imekuwa inasifika kwa vitu vingi. Kitu gani hasa ambao fursa zinapatikana hapa Geita kwa wale ambao hawafahamu?
Fursa ni nyingi, hususan ni kwamba tuna mgodi ambao unatoa ajira mbalimbali, hata kwa wawekezaji wadogo wadogo wanapata fursa ya kuwekeza, kupata kazi ndogo ndogo wanazo supply kwa humo ndani. Kwa hiyo tuna nisho
Geita watu wote wanakaribishwa bana, kuna fursa nyingi sana.
Geita wakaribie tu, kwa sababu fursa ni nyingi hizo nilizozungumza za mgodi, lakini kuna kazi binafsi za kujiajiri kutokana na population ya watu inayoongezeka kwa wingi. Ni fursa kubwa ambayo inafanya Geita iwe na fursa mbalimbali.
Sawa sawa. Sasa kitu hasa ambacho kimeleta hapa ni kuhusiana na swala zima la uchaguzi mkuu. Kama ambavyo unafahamu, mwaka huu 2025 kuna uchaguzi mkuu, lakini kitu hasa ambacho nilitaka nifahamu ni kuhusiana na swala zima la kampeni. Labda nisikie kutoka kwako, kwani unavyosikia neno kampeni, mikutano ya kampeni, hiyo ni huwaga ni nini hasa hiyo?
Kampeni ninavyofahamu mimi ni hamasa kubwa ya kufanya watu wajitokeze kuchagua viongozi wanaowataka wao na wanawapima kupitia hizo kampeni, wanavyojinadi katika maeneo mbalimbali kutoa sera zao, ndipo tunapoona ni sehemu gani watu tunaweza kuelekea kufanya uchaguzi kwa kumchagua yupi ambaye anaeleza mambo ambayo yanaonekana kuwa ni sahihi, anagusa katika maisha yetu tunayoyaona yanastahili. Nadhani naelewa kwa kitu kama hicho kwamba kampeni ni hicho.
Wewe binafsi yako, huu utakuwa ni uchaguzi wa ngapi kushiriki tangu ulipotimiza ule umri sahihi wa kushiriki katika uchaguzi?
Uchaguzi ni kama watatu kwangu.
Uchaguzi wako wa kwanza ulikuwa mwaka gani hasa unakumbuka?
Uchaguzi sikumbuki mwaka gani, lakini naweza kusema kipindi cha Jakaya nimeweza kufanya uchaguzi na kipindi cha Mkapa nimeweza kushiriki na cha Magufuli. Yes.
Hivi kuna umuhimu gani wa kuhudhuria hii mikutano ya kampeni hadhara kwa ajili ya wagombea? Kuna umuhimu gani ukienda kuhudhuria hii mikutano?
Umuhimu upo kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba unavyohudhuria ndipo unaweza kujua kwamba sera gani zinazungumzwa na wanaongea kutufanyia nini wananchi, ndipo utakaweza kuchukua sa mtu sahihi ameongea yapi ambayo yanayogusa mahitaji yetu tulionayo katika eneo husika.
Wewe binafsi yako huwa unahudhuria hii mikutano ya kampeni?
Wanahudhuria, nafika, nasikiliza sera na naweza kushauri hata na wengine kwamba sera zilizozungumzwa ni sawa au zinatekelezeka au hazitekelezeki. Tunaweza kusema na kupeleka maoni. Kuna wakati watu tunauliza hata maswali. Yeah.
Labda nikuulize, hivi unaweza ukafahamu zile sera za mgombea bila kuhudhuria mikutano ya kampeni kweli?
Huwezi kuzifahamu kwa asilimia kubwa, kwa sababu labda kwa sisi ambao tunaingia kwenye mitandao ya kijamii ndio unaweza ukaona kiasi kiasi, lakini kikubwa na mengi zaidi yanakuwa kwenye mikutano ya hadhara, maana watu wanaongea kwa upana yaliyofanyika na yale ambayo wanategemea kuyafanya.
Sawa, shukrani sana. Wewe sasa unatoa wito gani kwa Watanzania wote kuhusiana na kuhudhuria mikutano ya kampeni waweze kupata faida kama ambazo wewe umeziainisha?
Mimi ni wasii watu waendelee tu kuhudhuria. Yes, thank you.
Shukrani sana. Lakini nipo na kaka hapa. Wewe kaka, kwema?
Kwema, habari yako?
Shwari kabisa. Kama ambavyo umemsikia Meshack, lakini mimi nataka nifahamu kwa upande wako, kuna umuhimu gani wa kuhudhuria mikutano ya kampeni ya hadhara kwa ajili ya kusikiliza vitu ambavyo vinatokea huko?
Tunahudhuria kampeni kwa ajili ya kusikiliza hoja za wagombea na tuangalie sera zao na tuwapime kulingana Na maoni wanayokuja nayo wao. Japo mimi ninavyofikiria, unajua wagombea wanakuja na sera wanazofikiria wao vichwani mwao. Wangekuwa kwanza wanaweka mpango wa kujua wananchi wanahitaji nini, alafu ndo wanatuambia sasa, mtu aseme kwamba bwana, kulingana na sera hizi walizohitaji wananchi ndio niende nazo na niwapelekee.
Sawa. Tunaongelea uchaguzi wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu. Wewe binafsi yako unahudhuria mikutano ya kampeni kusikiliza sera za wagombea?
Kwa upande wa Geita hamna mkutano ambao umeshaingia Geita. Naona tunawasikia Kigoma, tunawasikia Arusha, tunawasikia Kilimanjaro, ila nafuatilia kwenye television.
Tunaongelea kuhusu umuhimu wa kampeni na umeelezea kipengele muhimu sana kuhusiana na mitandao ya kijamii. Hivi mitandao ya kijamii ina nafasi gani katika kuonyesha kile ambacho kinaendelea katika mikutano ya kampeni kwa mtu ambaye labda yuko katika maeneo ya mbali?
Inatuelimisha kupitia nani television, kwa sababu unapoenda pale ukasikiliza, hata kama bado hujawasikia wale wagombea wamefika kwenye maeneo yenu, unakuwa unapata pointi za kuweza kuchambua. Lazima chama kama hicho kinachogusa maisha ya Tanzania, mtu unaweza kusema nikipe kula, unaona? Lakini kama hujagusa matatizo ya Tanzania ambapo yamewagusa kwenye mioyo yao, hauwezi ukasema kwamba labda umewasaidia Watanzania, ila utakuja na mipango yako na utamaliza na mipango yako, Watanzania utakuwa umewagusa.
Huu ni utakuwa uchaguzi wako wangapi, na uchaguzi wako wa kwanza kuhudhuria ulikuwa ni mwaka gani, labda kama unakumbuka?
Mimi uchaguzi huu utakuwa wa sita. Nimehudhuria toka mwaka 2000.
Una uzoefu kidogo wa mambo ya uchaguzi.
Nina uzoefu sana.
Sasa wewe una neno gani kwa vijana ambao pengine huu ndio uchaguzi wake wa kwanza, labda ndio katimiza umri wa kushiriki katika kujiandikisha hata kupiga kura labda mwaka huu au mwaka jana? Wewe una neno gani kwa kijana ambaye ndo kwanza uchaguzi wake wa kwanza? Una neno gani kwake?
Mimi ninachokisema vijana wahudhurie, wakachague viongozi wanaowataka, watakaoona watatimiza shida zao endapo watawasikiliza kwenye television na kuwasikiliza kwenye mikutano. Cha msingi ni kuhudhuria tu mikutano na kuangalia ni yapi mahitaji yao. Wasipige kura kwa kusema kwamba labda chama fulani tuchague chenye, waangalie ni chama kipi ambacho kinawafaa wachague.
Shukran sana. Sasa unatoa wito gani kwa Watanzania wote kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Una neno gani kwa Watanzania wote?
Kwanza mimi ninachoomba, mimi kama mimi, unajua Mtanzania yoyote yule unapompelekea huduma inatakiwa ile huduma imsaidie. Lakini mimi ninachoiomba serikali itakayoingia madarakani kwanza iwajali wa Tanzania kwa huduma ya afya. Ni bora huduma zingine bora zisitishwe, lakini afya kwanza iwe kipaumbele, afu zingine zifate.
Hiyo ilikuwa ni maoni yako. Haya, wito wako wa nini kuhusiana na Watanzania wote kushiriki uchaguzi? Neno lako.
Mimi naomba tuhudhurie tu, tushiriki uchaguzi, tukapige kura, tuwachague viongozi tunaowahitaji, basi tuone kitakachoendelea.
Shukran sana. Na lakini pia watu wapo wengi, labda nisogee niweze kuzungumza na kaka hapa. Kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Sawa. Naona Geita ni njema kabisa.
Geita ina neema, ina kilimo chake bwana. Dhahabu. Ndo machimbo ni kuvuna. Na kulima pia ni kuvuna, si ndio? Kwa hiyo kilimo cha hapa ni dhahabu.
Ukiachana na dhahabu, labda katika mazao yale mengine, ni kitu gani hasa mnasifika hapa Geita?
Kilimo cha nanasi na mazao ya nafaka.
Sawa. Haya yote ni muhimu hasa katika swala zima la maendeleo, na tunazungumzia kipindi hichi cha uchaguzi. Kwa upande wako, tunaongelea kuhusiana na mikutano ya kampeni. Wewe binafsi yako unahudhuria mikutano ya kampeni?
Kampeni tunahudhuria, lakini sasa ukija kuangalia ni kampeni gani, unajua kila chaguzi ina mvuto wake na tofauti yake. Lakini ya mwaka huu, awamu hii chaguzi iko kinamna yake.
Lakini tunajiongelea kuhusiana na umuhimu, labda kuna umuhimu gani wa kuhudhuria mikutano ya kampeni? Ni kitu gani hasa ukienda pale unaweza ukakipata katika hii mikutano ya kampeni hasa ya uchaguzi? Nini huwa kinafanyika pale?
Umuhimu cha kwanza, umuhimu ni kusikiliza sera. Kampeni ni kujinadi, kwa hiyo ni kusikiliza sera za wale wagombea. Watiania, wagombea. Kwa hiyo tunaposikiliza zile sera zao tutafanya maamuzi kama wananchi.
Huu ni uchaguzi wako wangapi kushiriki? Na uchaguzi wako wa kwanza ulikuwa ni mwaka gani?
Ni 2000, mwaka 2000.
Mwaka 2000.
Kutokana na uchaguzi wa uliohudhuria mara mwisho ni muda mrefu kidogo na una uzoefu mkubwa. Ni kipi hasa una cha kuwashauri hasa hususan vijana, na najikita kwa vijana kwa sababu wao pengine ndo uchaguzi wao wa kwanza au hata wa pili kushiriki. Kuna umuhimu gani wa kuhudhuria mikutano ya kampeni hasa kwa wao ambao ndo kwanza uchaguzi wao wa kwanza kuhudhuria?
Vijana cha kuwashauri ni kuangalia mtu ambaye anaweza kaleta fursa kwa vijana, fursa ya ajira na fursa ya mzunguko wa pesa, kwa sababu wimbi kubwa lililopo sasa hivi namba ya raia wa Tanzania imeongezeka kwa kiasi kikubwa, kutoka kwenye milioni 30 mpaka kuja kufikia milioni 70 karibia nchi nzima. Kwa hiyo asilimia kubwa ni vijana. Ni vijana kuanzia miaka 55 kushuka chini. Sasa tunaangalia mtu ambaye anaweza kusababisha mzunguko wa kiuchumi. Kwa mfano, migodi kufunguliwa ni fursa ya ajira. Umeshaona? Na taasisi nyingine
Kuna umuhimu gani wa hao vijana kuhudhuria mikutano ya kampeni? Kwa sababu wewe mikutano yako ya kwanza ulihudhuria mwaka 2000. Umefahamu mengi, uchaguzi nyingi zimepita, lakini kuna huyu ambaye ndo kwanza anaanza kuona uchaguzi wake wa kwanza. Una neno gani kwake kuhusiana na umuhimu wa kuhudhuria mikutano ya kampeni?
Wasishawishike na pesa. Pesa, mavazi, wasishawishike. Wasishawishike na sera ambazo zinaweza zikawainua wao baadaye. Baada ya hapo, washawishike na sera ambazo zinaweza zikaja kuwainua wao kiuchumi, mzunguko wa kipesa. Ndio washawishike nao pamoja na mambo mengine ambayo yanafaa.
Hilo ni kwa vijana, lakini wewe una neno gani kwa Watanzania wote kuhusiana na kujitokeza kushiriki uchaguzi huu muhimu ambao utatupatia viongozi kwa miaka 5 ijayo?
Uchaguzi mkuu ni vyema wakashiriki kwa sababu ni haki ya kikatiba, lakini pili ni kwamba washiriki, lakini wachague mtu kiongozi ambaye anafaa kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu.
Sana naam, na kama tu ndo unafungulia runinga yako, kipindi ni Nondo za Kijiweni na nimefika hapa Geita, na muhimu hasa ni kufahamu kuhusiana na tunaendelea sasa hivi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi ambao utatupa madiwani, wabunge pamoja na ngazi ya urais. Lakini kikubwa hasa kuna umuhimu gani wa kuhudhuria mikutano ya kampeni? Hivyo twende tuendelee kuwasikiliza wengine ambao wapo katika eneo hili, nao tusikie kwa upande wao wana neno gani kuhusiana na hili. Naam kaka, kwema?
Salama.
Habari za wakati huu?
Salama.
Geita ni njema kabisa.
Pako vizuri.
Tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuhudhuria mikutano ya kampeni, kwa sababu kama tunavyofahamu sasa hivi tupo katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Labda kwa upande wako, hivi kuna umuhimu gani wa kuhudhuria mikutano ya kampeni?
Kuna muhimu kwa sababu mimi ni mwananchi, natakiwa nipige kura. Kwa hiyo naenda kusikiliza sera wanazozisema ambazo zina faida kwa mwananchi.
Hivi kwa mfano ukienda katika hii mikutano ya kampeni, ni kitu gani hasa unaweza ukakipata kule kwenye mikutano hii ya kampeni? Kuna nini hasa unaweza ukakipata?
Inategemea na wao wanasema nini. Inategemea wanachosema nini. Ndio ndapata mimi.
Hivi unaweza kuelewa sifa za mgombea bila kuhudhuria mikutano ya kampeni kweli? Unaweza ukaelewa sifa za mgombea fulani bila kuhudhuria mikutano ya kampeni na kumsikiliza?
Uwezi, mpaka uhudhurie ujue nani anayesema mazuri, ahadi zao.
Huu ni uchaguzi wako wangapi kushiriki?
Siku nyingi.
Uchaguzi wako wa kwanza ulishiriki mwaka gani kwa kumbukumbu zako?
Muda mrefu, labda kwa Kikwete.
Bila shaka kutokana na umri wako ni mzoefu wa masuala ya uchaguzi, umehudhuria uchaguzi mwingi, umeshiriki, umepiga kura. Una neno gani kwa vijana kuhusiana na umuhimu wa kushiriki uchaguzi?
Kuna umuhimu kwa sababu kuna sera ambazo tunaowachagua wanaenda kutuwakilisha sisi wananchi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kupiga kura.
Wewe binafsi yako umejiandikisha kupiga kura? Una neno gani la kuambia Watanzania wote kuhusu kushiriki uchaguzi huu mkuu wa 2025?
Hapo sasa ni tofauti kwa sababu kila mtu ana mwitiko wake.
Unatoa wito gani?
Wakapiga kura, waende kwenye mikutano wasikilize. Wasikilize kuna nini kinaongelewa, kuna faida gani kwa mwananchi kuthaminiwa.
Sawa, shukrani sana ise.
Asante.
Naam, na kama ambavyo unaona watu ni wengi hapa na tutaenda kuwasikiliza pia kwa upande wao na watuambie kuhusiana na kile ambacho tunakiongelea hapa. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Je, kuna umuhimu gani wa kuhudhuria mikutano ya hadhara, mikutano ya kampeni za uchaguzi? Mimi ni David Geke, tuendelee kuwasikiliza wengine ambao wako katika eneo hili.
Kwema, mambo yakoje?
Swali. Bwana, unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Abdalla Sumani, ni mkazi wa hapa Geita, mtaa wa Mkoani.
Tuzungumzie kuhusiana na kampeni za uchaguzi. Kama ambavyo tunafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kuna umuhimu gani wa kuhudhuria mikutano ya kampeni, ile mikutano ya hadhara ambapo kuna wagombea? Hivi kuna umuhimu gani kwanza?
Umuhimu upo. Maka unapoenda pale kwenye sera, unapokuwa umepanda jukwaani, viongozi wale huwa kuna maneno wanayoongea. Mengine wanawagusa wale wanaosikiliza, wengine wanaongea kulingana na watakapoenda kazi, watakapoingia bungeni wanaenda kufanya nini. Kwa unapoenda pale kusikiliza, kuna faida unaipata. Kama ulikuwa huelewi kitu utakielewa. Utajua kwamba huyu ni moja mbili tatu. Na kiongozi anapopanda kwenye jukwaa hawezi kusema mambo ya muziki na nini, anaongelea kwamba nikiingia kazini wananchi wangu nitawafanyia moja mbili tatu. Kwa unapokuwa umeenda kama una uelewa lazima ufanyeje? Uelewe. Kwa utajua kwamba huyu kiongozi katuahidi moja mbili tatu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwenda kumchagua na kufanya subira tuone je, yale aliyoyasema na zile sera zilizosema zimeendana na ile kazi. Sasa hivi sikashaingia kazini, je, ameendana na ile kazi aliyotuahidi au la? Kwa ndio maana tunahusiwa tuwe tukasikilize sera sasa, ili tuhifadhi kwenye vifua yale maneno tutakayoyasema.
Huwa inafanyika mingi mingi mikutano. Inaweza kuwa upande huu upande huu. Hivi unapaswa uhudhurie yote au hata mmoja anatosha au lazima uhudhurie yote ili kusikiliza? Inakuwaje hapo?
Yaani wewe kama ni Mtanzania halisi lazima usikilize yote. Haitaki kubagua. Maana wote kila mtu anajinadi sera zake. Kama utamsikiliza mmoja basi wewe utakuwa sio Mtanzania halisi. Maana nitakiwa usikilize wote. Kama ni chama tofauti, lazima usikilize sera zao. Wanasema nini, wanatuahidi nini, na wewe unachagua sasa. Kulingana na kila mtu kwenye nafsi yake ndio anajua nitachagua chama gani au mimi ni chama gani. Unaona? Kwa kuna wengine unakuta yeye chama chake amekiweka kifuani anataka kuonesha kwa jamii. Kwa usipoenda kusikiliza pale utambua nini? Kwa lazima uende ukasikilize mikutano yote. Kama itakuja chama hichi utasikiliza sera, chama hiko utasikiliza sera. Ili yote unaangalia sasa. Unachambua wewe mwenyewe sasa. Siku ya kwenda kwenye kupiga kura unakwenda unajua bana sera zao zinifurahisha. Acha nikamchague huyu.
Sasa kwenye hii mikutano yanayozungumzwa ni mengi. Sasa wewe unafanyaje ili usisahau kwamba huyu alizungumza hichi? Unajuaje kwa upande wako? Nipe na uzoefu wako kidogo.
Mara nyingi kama una kichwa cha kuhifadhi lazima uende na kalamu na daftari. Unakuwa una noti yale maneno aliyoyaongea chama hii, kiongozi huyu kiongozi unahifadhi. Ili siku ya nani mwingine unakuta amehifadhi, anahifadhi yale ya muhimu tu. Kwamba yale ameongelea matano, yale ndo mimi amenigusa. Huyu ameongelea mawili ndo amenigusa, yale mengine hajanigusa. Unaona bana. Kwa hiyo anaweza kaongelea mambo kwamba mimi nikiingia bungeni nitafanyia mpango wenye vihoteli au wenye vijiwe nini. Sasa mimi sina kijiwe. Ina maana hilo siwezi kalihifadhi. Atakaponilenga katika ile kazi ninayoifanya ndio mimi nahifadhi. Ile sera yake sasa. Kwamba nimeielewa na hii mimi inanigusa. Sana sana sera huwa ni nzuri, ni zile za kijamii. Kuna huduma kama maji, umeme, madawa. Mtanzania ndio anatakiwa hayo ndio ya muhimu. Kama huduma hospitalini iko vizuri, maji yako vizuri, umeme uko vizuri, barabara, hivyo ndio vitu vinavyotakiwa sisi. Maana kiongozi akienda kule bungeni sio kwamba aje atupe hela. Sisi tunataka hizo huduma kama nne aje azisimamie kama yeye kiongozi, kwamba ameingia bungeni, wananchi wangu wanataka moja mbili tatu.
Wewe kama wewe unapoenda kuhudhuria ile mikutano ya kampeni na unaweza kusikiliza zile sera za wagombea, nini wewe unafanya ukifika pale?
Pale mimi nikifika pale ninachozingatia ni kukaa pale mbele na kumsikiliza yule anavyonadi. Yale anayoyanadi ambayo ananigusa ndio natakiwa nisikilize zaidi, ni ya hifadhi, yasinitoke.
Hivi unaweza kweli kujua sera za mgombea fulani pasipo kuhudhuria mikutano ya kampeni?
Hauwezi ukajua labda mpaka wewe unahudhuria. Maana usipohudhuria ile mikutano ya live, inatakiwa uhudhurie mikutano ya kwenye TV. Huo na ile kipindi, labda kuna kipindi cha TBC kwamba kinaonyesha kinatangaza saa ngapi, lazima uwahi. Saa 2 kuna nani, inatakiwa uwahi. Kwa kama unakuwa labda kazi zako haziwezi kuruhusu kwenda pale kwenye mikutano, lazima tena urudi wapi? Kwenye TV. Kwamba niwe nawahi kipindi fulani nione akisikiliza, niangalie sera zile walizosema viongozi wao jinadi. Lakini kama unakuwa unasikiliza kwenye vijiwe vya kahawa, huwezi. Maana mtu mwingine anaweza akasema kupendelea kiongozi wake kwenye kahawa. Mtu anaweza akatoa maneno kulingana na ameshapewa nini? Hela kidogo, akaongea kumpendelea yule mtu na ukabeba.
Kumbe sio. Kwa hiyo lazima uhudhurie hivyo vitu viwili. Usipohudhuria mikutano, hudhuria kwenye TV uangalie kwamba mgombea aliyokaa wilaya fulani au mkoa fulani kaongelea nini. Hiyo mimi ndio naasa tu.
Sasa umeongelea kuhusiana na jambo la muhimu sana, vyombo vya habari ikiwemo TV inaweza kukusaidia hata kama ukiwa mbali, unaweza ukaona, lakini pia kuna mitandao ya kijamii. Hivi nayo ina nafasi gani katika kukufahamisha zile sera za wagombea ambao wanakuwepo?
Mitandao ya kijamii iko vizuri, lakini kuna wengine wanaitumia vibaya. Kuna mwingine anaweza akaedit picha ya rais nini au kiongozi yoyote akamchafua kulingana yeye, lakini akamchafua. Sasa ukiikalili ile kwenye mitandao kidogo inaweza ikakupoteza.
Huu utakuwa ni uchaguzi wangu wangapi kushiriki? Kikumu.
Nimeanza kuchagua mwaka 2000. Ndio nilianza kupiga kura.
Una neno gani kwa Watanzania wote hususan vijana ambao ndo kwanza pengine ndo uchaguzi wao wa kwanza kuhusiana na umuhimu wa kuhudhuria mikutano ya kampeni ili nao waweze kutambua wale watu ambao wanawapenda katika wanaogombea nafasi mbalimbali?
Yaani vijana mimi ninachowahasa wanapoingia waingie kwenye mikutano waangalie na wachague yule mtu atakuwa amependekezwa na kile chama chake. Unaona? Sasa kijana yoyote anatakiwa aangalie, maana kama sasa hivi hapa Geita kuna fursa, kama sisi hapa zao linalozungusha kipato Geita ni dhahabu. Maana kilimo ni kiko pembeni. Ina maana kilimo kiko pembeni huko vijijini, sasa watu wa mjini hasa sisi ni dhahabu. Hapa tumezungukwa na migodi, kuna mgodi huu na kuna migodi midogo midogo ambayo tunachimba vijana sana, vijana wengi ndio wako migodini, ndio kazi zao. Unaona? Sasa migodini hapa kinachotakiwa kiongozi wa hapa atakaochukua kama mbunge tutakapompitisha, cha kwanza angalie vijana. Kuna migodi humu, yani kuna viwanja vidogo vidogo vingine ni rashi. Mimi kazi yangu ni uchimbaji, ila wanachimba kwa kutumia nguvu, mimi nashuka shimoni. Unaona, ndio kazi yangu.
Sasa unatoa wito gani kwa Watanzania wote kuhusu kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Una neno gani kwa Watanzania?
Neno bana, siku ya uchaguzi ndio utakuwa umetangazwa. Kila kijana kama Mwenyezi Mungu atakuwa amempa fursa ya kuamka akiwa na afya nzuri, ni kwenda tu kujipanga mstari, kuwahi mapema kwenye foleni, angalie kiongozi aliyomsikiliza sera zake na zikamfurahisha, aweke tiki kisha atie kwenye boksi. Vijana natakiwa sana sana ndio tuchague. Kwa hiyo unapopata fursa umeamka salama na nini, kuwahi kwenye boksi na kupanga foleni mapema, unasubiri kwenda kukaa nyumbani kusubiri atakaotangaza mshindi.
Binafsi yako utaenda kupiga kura? Mungu akujalie uzima.
Mimi nitaenda kupiga kura mapema tu. Kwanza kadi yangu nilipoteza, walipopita kurenew nikarenew upya, ninayo ipo. Na huwa natembea nayo.
Sawa. Shukran sana. Naam, mtazamaji wa TBC1, mpaka kufika hapo ndo tunafika mwisho wa kipindi cha Nondo za Kijiweni, na tulifika hapa Geita, katika Geita na kuweza kusikia pia wakazi ambao wanapatikana hawa kuhusiana na umuhimu wa kuhudhuria mikutano ya kampeni, na tumesikia kutoka kwao kwamba pale unapoenda katika mikutano ya kampeni ndipo unaweza kusikia sera za wagombea wa vyama tofauti tofauti na kile ambacho wanajinadi, na kwa kusikiliza zile kampeni ndo unaweza kutambua kwamba mgombea yupi yupi hasa ambaye anaweza akakufaa kutokana na sera ambazo wanazinadi. Na wametoa wito kwa Watanzania wote kuhudhuria mikutano ya kampeni ili kuweza kusikia sera ambazo wagombea watakuwa wanazungumza. Mimi ni David Geke na nyuma ya kamera tulikuwa na Emmanuel Kiwelu. Mpaka kufika hapo, tukutane katika kipindi kijacho.